Wenzangu, leo ni Sunday njema na wakaribisha kwa KEXTRA Comedy tukiwa live, tuzungumzie aina mbalimbali za kumsifu Yesu Kristo. Wengine wanasema kila kanisa iko na Mungu wake. Hiyo ni kitu ya ajabu sana, kwa sababu wengine wanasema kila mtu ako na Mungu wake. Je, ni ukweli? Kwa asili yangu mi nasema Mungu ni mmoja tu, mahali tuko Mungu Mwana, Baba na Roho Mtakatifu. Huyo ndio akaweka tukawa na Mungu mmoja, yaani anaitwa Mungu Mwenyezi. Yaani mahali tuko jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini baadhi ya wengine wanasema ila Mungu ni Yesu, hakuna Mungu mwingine. Ni ukweli? Tunajua Yesu Kristo alizaliwa. Yesu Kristo kwanza alikuwa Mungu. Hapo mahali tulikuwa mtoto, Roho Mtakatifu na Baba, yaani Baba, Roho Mtakatifu na Mwana wakawa ni Mungu. Kumaanisha hapo awali tulikuwa na Mungu, pia Yesu alikuwa Mungu, Roho Mtakatifu alikuwa Mungu na Baba alikuwa Mungu, wakawa tatu wakatengeneza Mungu mwenyewe. Lakini Yesu Kristo alipitiwa kwa kusaliwa kuja kutukomboa sisi kama binadamu. Lakini ukumbuke Yesu Kristo alikuwa ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu na Baba ni Mungu. Ndio maana tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hiyo yote ni Mungu. Lakini wapata wengine wanasema Yesu Kristo ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Wengine wanasema Mungu vile unamjua na Mungu wako. How? How? Tukumbuke kuna Mungu. Ndio maana Mungu akasema tupenda mwenzako vile unajipenda mwenyewe. Na ukifanyia mwenzako mazuri ni kama umenifanyia mimi mazuri, kwa sababu Mungu ni Holy Spirit. Sasa kama ni Holy Spirit huwezi iona live, utaweza ipenda na kitu uone live? So ukiwa na imani kuna Mungu na unapenda mwenzako, ni kama umefanyia Mungu. Usiongoje Mungu akuje mwenyewe umfanyie. Ndio maana Mungu akaumba binadamu kama mfano wake, ili amfananishe yeye, kwa sababu yeye ni Holy Spirit, huwezi muona. Ndiye akasema kama utapenda mwenzako mwenye unaona, simbuze mwenye uoni, utampenda aje? Mimi mwenyewe vile niko hivi, unapata mimi unipende na mimi ni kiumbe ya Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, pia wewe ni mtoto wa Mungu. Unipende mimi sikupendi. Tutapenda aje Baba na tumuoni? Wenzangu nawaambia, kama uko na kanisa yoyote, naomba kila mtu enda kanisa yako na uombe Mungu wako. Mtu asikudanganye kanisa yako ni mbaya, usiende kanisa yako, uende kanisa ingine. Hata hiyo itaweza kuwa mbaya. Kanisa zote ni mzuri, ila usiende ya Illuminati. Hiyo ndio mbaya peke yake. Lakini kanisa ukipata mahali watu wanahubiri, chukua neno moja enda nayo. Ukienda Catholic, chukua neno moja enda nayo. Ukienda SDA, chukua neno moja enda nayo. Ukienda Calvary, whatever. Kwa sababu Makanisa ni mashule, mahali tunaenda kufunzana neno la Mungu. Ina depend mwalimu anatufundisha sisi, anatufundisha vipi, na mwenye anafundisha kule anafundisha vipi, lakini mtihani ni moja tunafanya, mtihani wa kwenda kwa Mungu. Tafadhali wacha niwache hapo hivyo. Remember ni KEXTRA Comedy. You can follow me at YouTube channel, subscribe. Ukiangalia hapo hivyo kuna chini ya radio imeandikwa subscribe, unaigusa. Ukiangalia hapo juu kuna bell iko hapo, unagusa hiyo bell, ndio notification ikiweka kitu notification inakuja kwa simu yako. Unajua leo KEXTRA Comedy ameweka kakitu, ndio uweze kusupport sisi tuwe tukienda mbali. Watu tunasapotiana, ni support ni kusupport. Mungu alisema tusaidiane. Asante sana kwa kunipatia wakati wako.